Ndugu Mswahili, karibu tena kwenye kauli zetu za kila siku, na leo tuna mgeni ambaye ningependa sana aje awazungumzie, na nimemtoa maeneo ya Nakuru. Ni ndugu ambaye nimemfahamu kwa siku kadha na najua mambo yake ni kuntu. Ni Mswahili, ndio maana nimeathirika nazungumza zungumza Kiswahili hivi kama yeye. Huyu ndugu anataka awambie channel yake inaitwa vipi, na kwa sababu ndugu ni kufaana, hebu aje kidogo huyu mtanashati muweze kumuona kidogo. Kaka, vipi mambo? Karibu sana, angalia kamera zako pale.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo ndugu nakujua kama Bwana Wanyoike, Ila sasa kuna majina ambayo utawapatia kidogo, kisha waambie channel yako itakuwa vipi na hivi tuweze kuendelea.
Ndio huyo. Basi jina naitwa Placid Wanyoike au Galacha wa Lugha. Kwa hivyo naomba muweze kunifuata, tupatane pale, tuweze kutagusana, tuweze kupata mawili matatu, na bila shaka tutaendelea mbali.
Undugu ni kufaana.
Udugu ni kufaana, bali si kufanana.
Placid. Oh, undugu ni kufaana wala si kufanana.
Si kufanana.
Nashukuru. Kwa hiyo mtazamaji wetu, tafadhali, Placid Wanyoike almaarufu
Yeah. Galacha wa Lugha.
Lugha ni ya Kiswahili ile. Kwa hiyo channel yako hivyo inaitwa
Na inaitwa Placid Wanyoike au Galacha wa Lugha Ya Kiswahili.
Tafadhali. ya Kiswahili. Tafadhali shtariki. Kushtariki si ni kusubscribe?
Ni kusubscribe.
Shtariki kwenye hiyo channel alafu mzidi kumfuatilizia mjue ana yepi. Nafikiri kutakuwa na mazuri mengi.
Mengi sana. Tupatane pale, tuweze kutagusana, tuweze kujua mengi, tuweze kujua mapya na Mungu atatubariki.
Asanteni sana.
Nashukuru.
Kila wakati mwema, kila laheri.